Mpenzi mtazamaji, karibu tena hapa ni Kenya Digital, siasa mtaani ama siasa Kenya. Mimi ni Masi, na leo tutakuwa nazungumza na wale wafuasi wakubwa sana wa gavana wa Trans Nzoia ambaye ni gavana Natembeya. Watuambie masuala yake imefikia wapi leo hii, amekuwa amefikishwa kule kotini. Watuambie labda ni kitu gani haswa pale kinapikwa. Hebu tuongee na Kiberenge ambaye ni mfuasi mkubwa Natembeya, tuambie mambo vipi. Ni kumaanisha kwamba huenda ile impeachment ama kule kutumuliwa kwa gavana wa Trans Nzoia ipo ama mambo inakwendaje? Karibu sana.
Naam, shukrani. Mimi kwa majina naitwa Kiberenge Robert, na jinsi ulivyosema, mimi ni mfuasi wa Natembeya na mimi niko kwa Tawe Movement, na pia mimi natoka Vihiga County ambayo ni eneo la magharibi. Na mambo ya Natembeya ni kwamba tulisema tangia mwanzoni kwamba hiyo ni siasa. Hiyo kushikwa, yeye kushikwa na kupelekwa mahakamani na kushtakiwa, na tuliona ni siasa, na bado tunashikilia ni siasa, kwa sababu hata kupelekwa kotini, kuwasilishwa kotini ile siku aliwasilishwa, walitafuta mashtaka ambayo wanaweza kumupeleka nayo kotini, wakatafuta wakatafuta, wakachoka, wakampeleka na mashtaka ingine, sijui amekopa kwa mama mwingine milioni 2. Hiyo ndio mashtaka ambayo iko kotini. Sasa leo ilikuwa siku ya case conference, yani case conference ambapo inafaa pande ya mashtaka ilete ushahidi. Hawajaleta ushahidi yeyote mpaka wa leo, na wameomba muda zaidi waweze kutafuta ushahidi, na wanatafuta ushahidi ambao hauko, kwa sababu hii ni siasa tu. Kwa sababu tangu gavana Natembeya awasilishwe kotini wamekuwa na muda wa kutosha wa kuleta ushahidi, lakini mpaka wa leo tumekuwa kotini, wanasema bado hawana ushahidi.
Lakini kwa nini labda waliweza kumshika? Manake kama umeshika mtu umemtia, umemweka pale na ukampeleka kwa court, ni kumaanisha kwamba umefanya uchunguzi wako, umejua ameiba hii, amefanya hivi na hivi na hivi na hii, labda chanzo cha kuiba ilikuwa na hii na hii. Kwa nini nafikiria hadi wa sasa hawajapata labda ule ushahidi hadi wa sasa?
Nafikiri kesi za siasa zote zinakuanga hivyo. Kesi ya siasa huwa unashikwa kwanza ndio watafuta kitu ya kukushtaki nayo. Kesi ya siasa inakuanga hivyo. Kwa sababu vile jinsi tunavyofahamu, inafaa uchunguzi ifanywe, uchunguzi ikishafanywa ndio kuwe na sababu ya kushika mtu. Lakini hii yenye mtu anashikwa kwanza, anapelekwa kotini, hakuna ushahidi, alafu wanauliza muda ndio watafuta ushahidi, hizo zinakuanga vitu za siasa. Na mimi najua kwamba hapa hakuna kesi, ni kitu ambayo Natembeya atamaliza kwa sababu ni siasa. Na ni jambo la kusikitisha sana hapa Kenya kwamba tunatumia mahakama ya Kenya na tunatumia polisi kwa manufaa ya kisiasa, kwa sababu mtu asipounga rais ambaye yuko mamlakani mkono, anatafutiwa mashtaka, apelekwe kotini, ashtakiwe kwa sababu amekataa kuunga rais ambaye yuko mamlakani mkono.
Naam.
Kwa hivyo hii yote ni siasa na itaisha tu.
Naam, ukiangazia kabla ya gavana Trans Nzoia kuweza kukamata pale ambaye ni Natembeya, kuna ile meet and greet ilifanyika kule maeneo ya Trans Nzoia, ikafanyika pia kule upande nyingine kule ya Western, na kile ambacho kilikuwa ama kile kitu ambacho alikuwa anatilia maanani ni kusema kwamba Ford Kenya tawe ile ya Mudavadi inaitwa hii chama ya Mudavadi ANC, anasema tawe tawe, ni kumaanisha kwamba pia huenda pia imechangia kukamatwa kwa Natembeya, maanake sasa hivi wanasema bado ushahidi haujatosha.
ANC.
Ni huenda pia ndio chanzo kikubwa, mwananke ukiangalia Natembeya, Mudavadi yeye ni mtu mkubwa kwa serikali, the same Wetangula, na labda yule anaanza ku outshine.
Ya, ni kwamba unajua ni hesabu ya siasa, kwa sababu Rais Ruto anaona kwamba akiwa na Wetangula na Mudavadi hao ni watu anaweza tumia kwa sababu ya siasa ya Western, lakini hataki mtu mwingine aonekane anainuka, mtu ambaye
Naam. Atakomboa watu wa naam.
ataharibu hiyo hesabu.
Naam.
Na Natembeya amekuwa akiongea mambo ya issues. Natembeya amekuwa akiongea mambo ya umaskini Western. Ni ukweli, hakuna mtu anaweza kataa Western tuko na umaskini ile mbaya. Natembeya amekuwa akiongea mambo ya afya. Natembeya amekuwa akiongea mambo ya elimu. Natembeya amekuwa akiongea mambo ya unemployment, watu kukosa ajira.
Naam.
Hayo mambo yote Natembeya amekuwa akiongea, na hakuna mtu anaweza kuchallenge Natembeya aseme katika umaskini umedanganya, katika mambo ya afya umedanganya, katika hakuna hata Wetangula hawezi kumchallenge, hata Mudavadi hawezi kumchallenge, hata Ruto hawezi kumchallenge.
Naam. Naam.
Kwa hivyo ile kitu ambayo iko hapa ni kwamba Natembeya amekuwa tisho kwa sababu anafungua watu wa jamii ya Mulembe macho. Anawaambia kwamba ili tuweze kubargain kuleta maendeleo ni lazima tuwe kitu kimoja kwanza. Ni lazima tuwe kitu kimoja, tuache kugawanywa. Mudavadi anachukua ka faction, Wetangula anachukua ka faction, Raila anachukua ka faction. Hiyo migawanyiko, unajua sasa jamii ya Mulembe tumekuwa kama nyama kwa butchery, kama nyama kwa butchery. Mtu akija anasema nikatie hapa, mwingine akija anasema nikatie hapa, mwingine akija anasema nikatie hapa. So Natembeya anajaribu kumaliza hiyo na kutuleta pamoja, na anaongea issues. Natembeya haongei mambo ya siasa. Ukimsikiza anaongea mambo ya poverty, mambo ya education, mambo ya health, mambo ya unemployment. Na wale ambao wanaona Natembeya anawakosea, basi waende wa address hizo issues ambazo wanaongea. Ukitaka kupigana na Natembeya, enda umalize poverty, kwa sababu anaongelea poverty. Ukitaka kupigana na Natembeya, enda umalize unemployment Western, kwa sababu anaongelea unemployment. Ukitaka kupigana na Natembeya, enda uongee mambo ya health ama ya education. Hiyo ndio sasa utakuwa unapigana na Natembeya, lakini sio kumshika, kumtafutia mashtaka, sijui alikopa wapi, sijui alifanya nini.
Naam.
Walitafuta kama ameiba kwa county government, wakakosa kabisa, wakakosa. Hata mimi nashangaa wakati magavana wengine akina Waititu, akina Wamatangi, akina Sonko walikuwa wanashtakiwa na wameiba pesa mingi. Waititu alishtakiwa milioni 500, akina Sonko milioni sijui 60, akina nani, governor wa Western anashtakiwa na milioni 2. Surely, honestly, 2 million. Kwa hivyo ni mambo ya siasa, ni mambo ya siasa.
Pesa ya mshahara yake. Naam. Labda tukimalizia Kiberenge, ni wewe umekuwa mwandani sana wa Natembeya, na kile kitu ambacho yule gavana wa Natembeya kuinuka ni kuunganisha Western kukua pamoja, kuongea sauti moja, maanake kwa siku mingi ama kwa miaka mingi kumekuwa na mgawanyiko wa wale watu kutoka kule Western ama ile watu kutoka kule Waluhya, mko tribes mingi, na kile ambacho Natembeya anajaribu ni wale watu awalete pamoja, kuwe kiongozi na waongee sauti moja. Kwa sasa hivi wadhania kwamba hiyo ni tisho kubwa kwa serikali iliyoko mamlakani, manake pia kuna fununu huenda Natembeya anafanya kazi na opposition ambayo ni kina Rigathi Gachagua na wale wengine.
Natembeya vile nilivyosema hapo awali, Natembeya ni tisho kubwa, ni tisho kubwa kwa sababu hii serikali ambayo haitaki mtu ambaye anaongelea mambo ya poverty, mambo ya unemployment, mambo ya education, mambo ya health. Hii serikali inataka watu kama Wetangula ambao akipewa tu kile amepewa ametosheka, watu ambao wanapigania tumbo zao. Hii serikali haitaki watu ambao wanaongea mambo ambayo itafaidi watu wa chini. Serikali haitaki hiyo. Serikali inataka mtu kama Natembeya awe timu ni mtu wa kuingia kwa serikali apewe yake ya tumbo yake. Na Natembeya hataki hivyo. Natembeya anasema hapana. Sisi katika hapo Western, mimi Natembeya nimezaliwa katika umaskini, nimesomea katika umaskini na niko na majirani maskini.
Na hatutaendelea kukaa na hii umaskini hivi, na hii nchi yetu iko na resources mingi. Kwa hivyo lazima kama jamii ya Mulembe tukae kitu kimoja, tupigane kuhakikisha kwamba eneo letu nalo pia linaendelea, na hiyo ndio imefanya Natembeya anakuwa tisho kwa hawa watu. Na ile kitu ningependa kusema kwamba ndio Natembeya anaegemea upande wa upinzani, anaegemea upande wa upinzani kwa sababu wale ambao wako pande ya serikali, Mudavadi na Wetangula, hapo wamefunga na hawezi kubali mtu mwingine aingie pale. Kwa hivyo yeye hata yeye saa hizi hana shughuli ya kuingia kwa coalition kabla hajapiga hata step ya kutafuta coalition. Natembeya hajatafuta Kalonzo, hajatafuta Wamunyoro, hujamuona kwa hizo mikutano, kwa sababu ile shughuli yeye amesema ni ya kwanza, kwanza tuungane before tutafute coalition, tutaenda wapi? Kwanza tukue kitu kimoja.
Tuunganishe watu wetu.
That is why huwezi kumuona kwa hizo mikutano za kina Kalonzo wanafanya, huwezi kumuona pande ya Kenya Kwanza. Yeye shughuli yako nayo ni kuunganisha Waluhya na civic education, kwamba kuambia jamii ya Mulembe kwamba we are entitled constitutionally, tuko entitled kwa development kama jamii zingine, katiba inatupa hiyo haki. Kwa hivyo sisi ambao ni wafuasi wa Natembeya, unajua hapo awali tulikuwa na Raila kwa sababu Western hatukuwa na kiongozi, so Raila akatushikilia kama baba wa kambo, kama baba wa kambo kwa muda, na Raila hatuna shida na yeye. Raila amepigania hii nchi na amejaribu kutafuta upresident akiibiwa mara kadhaa, hatuna shida na yeye, but vile yeye amesema sasa katika uchaguzi wa 2027 hayuko, so jamii ya Mulembe tunamtakia mazuri mahali atakuwa, but sasa sisi tunachukua barabara yetu ya kuungana na tuweze iwapo tutaingia katika serikali tuingie tukiwa kitu kimoja kama jamii ya Mulembe, tukiwa wote tumeelewana, tuko kitu kimoja, ili tuweze kuheshimiwa katika hii nchi, ili watu wasiende vikundi vikundi, wengine wanaenda huku, wengine wanaenda huku. Lazima tukue kitu kimoja, na hiyo ndio kitu Natembeya anasisitiza. Na mtu yoyote ambaye anapinga yale mambo Natembeya anaongea, huyo ni adui ya Waluhya, kwa sababu kama Natembeya anaongea mambo ya umaskini, umaskini ile iko Western imekita mizizi. Kama wewe unapinga hiyo na unaona Natembeya anaongea mbaya, then wewe ni adui ya Waluhya. Wewe enda Western umalize umaskini. Kama unapinga Natembeya, enda umalize umaskini, enda umalize unemployment, enda umalize zile shida ambazo ziko. Yes.
Asante sana Kiberenge kuzidi kuzungumza na sisi. Na mpenzi mtazamaji, imekuwa ni Siasa Kenya na mimi Masi, na hapa ni Kenya Digital News. Tutazidi kuzunguka tafute wananchi wanasema vipi kuhusiana na masuala ya kisiasa mbalimbali. Kwa heri kwa sasa.